SHULE YA MSINGI YA ST PAULS OLEPITO katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia imepokea ufadhili wa vifaa vya kuimarisha masomo ya kiteknolojia kutoka kwa kampuni ya sukari ya West Kenya Olepito. Mwanahabari wetu Robert Malala anatukamilishia taarifa hiyo.
Akiongea wakati wa hafla ya kupokea vifaa hivyo, mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo John Okelele amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kurahisisha shughuli za masomo, haswa kuchapisha mitihani na mahitaji mengine ya kiteknolojia.
Mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya shule ya Olepito Primary School ambao West Kenya imetufadhili kwa muda mrefu sana, imetujenga shule nzuri na pia wametufadhili leo na printer. Kwa hiyo walikuwa wametuahidi mambo mengi sana, but nimeona sasa matunda yameanza kukuja na tumefurahia na mambo yao sana. Sisi kama shule nataka.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye amepongeza usimamizi wa kiwanda hicho kutokana na ukarimu na kutangamana na jamii ipasavyo, huku akifichua kuwa hatua hiyo imevutia baadhi ya walimu kukata kauli ya kujiunga na kilimo cha miwa ili kushirikiana na kampuni hiyo mbali na kunufaika kifedha.
Kwa sababu ya kazi ya West Kenya imefanya idadi ya wanafunzi kuwa wengi sana. Watu wanakuja tu wakisoma kwa gate, wanakuwa wanasema hii ni college ama hii ni shule. Hawajawahi kuona shule ya msingi imejengwa kama hii. Tumekuwa na general manager ambaye ametuzungumzia hapo, ame encourage sisi kila mwalimu at least achukue eka moja apande miwa, na amesema atasaidia kuleta mbegu, watafute tu shamba, mambo mengine yote awachie kampuni. Sasa sisi kama walimu, sisi pia ni wakulima, so tunaenda kuweka bidii tuone wengine wetu hapa, wengine wetu hata walimu wakati tumekuwa kule wamesema ni wakulima na wanapeleka miwa kule, na manager amesema ametu encourage tuendelee zaidi, at least kila mtu hataki kuacha mtu yote.
Kulingana na meneja mkuu wa kampuni hiyo Gerald Okoth, wameamua kufanya ufadhili huo kama njia ya kurudisha mkono katika jamii, mbali na kuinua kiwango cha elimu eneo hilo.
Na tulipokuwa hapa tukihandover, tukipeana hii shamba na shule kwa community ya Olepito, tulisema ya kwamba tutapeana pia ma computers ambazo tulishaleta computers 5, na pia tukawa tumeahidi ya kwamba tutaleta printer ambayo sasa siku ya leo tumekuwa tukilete. Nimekuwa nikizungumza na head teacher na walimu ya kwamba mwaka huu tunakamilisha hizo ahadi zote na tunataka kuona shule hii kinawiri. Ninashukuru hata leo nilipokuja nimepewa matokeo ya mtihani wa mwaka uliopita wa kidato cha wa darasa la 8 ambayo ni tofauti na vile ilivyokuwa hapo awali. Na sio hii tu pia peke yake, tunaamini ya kwamba under CSR tunafadhili ama tutajaribu kusaidiana na communities mbalimbali.
Hata hivyo, Okoth amewarai wenyeji wa kaunti ya Busia kujisajili rasmi kama wakulima miwa wa kampuni hiyo ili kujiepusha na visa vya kunyanyaswa na walaghai.
Kama kampuni ya sukari ya Olepito, jambo la kwanza ni kwamba kwetu hakuna jambo la broker. Kila mkulima ambaye analeta miwa Olepito lazima awe mkulima halisi. Amelima miwa, amecontract hiyo miwa. Kwa hivyo maneno ya kwenda kununua miwa ya mtu mwingine kwa sababu ana shida, hiyo hatuna nayo. Na nimekuwa nikieleza wakulima wengi ya kwamba kwa sababu tunafanya hiyo, tunaelewa watu wana take advantage ya shida za watu, na ila hali wanaongezea watu hao shida. Na una mtoto anaenda shuleni, hiyo miwa inakuwa ni kama security. Tunaweza kupatia advance, alafu peleke mtoto shule, miwa imachue, tunakata, unapata pesa yako, unalipa sisi pesa yetu.
Ufadhili huu ni afueni kubwa kwa shule hii na kwa sasa ni changamoto kubwa kwa mashirika mengine katika eneo hili kuingilia kati na kuiga mfano huu ili kuhakikisha kwamba wanasaidia shule za umma ambazo ziko katika eneo hili kama mojawapo wa njia za kuinua kiwango cha elimu au matokeo katika mitihani ya kitaifa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mwenyekiti wa mashabiki wa kituo hiki Kamau Murunga amewarai wakazi wa Lugari katika kaunti ya Kakamega kujiunga na vyama tanzu vya mashabiki. Mwanahabari wetu Joshua Ekesa na mengi.
Kamau alisema haya katika mtaa wa Mahange eneo bunge la Lugari.